Kiongozi wa kijeshi wa Sudani Luteni Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amesema jeshi halitokabidhi mamlaka ya taifa hilo kwa chama chochote cha ndani au cha nje. Aliyasema hayo wakati akiwahutubia waumini baada ya sala ya Eid al-Fitr katika msikiti mmoja katika jimbo la Gedaref la Kati. Pia alisisitiza kwamba jimbo litaendeshwa na wale tu ambao wamesimama kidete dhidi ya udhalimu na ukiukwaji wa haki. Kiongozi huyo wa kijeshi alionya kwamba hakutokuwa na mazungumzo yoyote kuhusu kurejelewa kwa utawala wa kidemokrasia hadi pale mzozo uliozuka Aprili mwaka 2023 utakapomalizika. Jeshi limepata uungwaji mkono kutoka kwa vyama vya Kiislamu ambavyo vilikuwa na ushawishi mkubwa wakati wa uongozi wa muda mrefu wa Omar al-Bashir ambaye aliondolewa madarakani mwaka 2019. Mazungumzo kati ya jeshi la Sudan la Rapid Support Force yanayopatanishwa na Marekani pamoja na Saudi Arabia yalitarajiwa kurejelewa huko Jeddah baada ya Idi. Katika ujumbe wa sauti kwenye akaunti yake ya mtandao wa X kuadhimisha Eid al-Fitr, kiongozi wa RSF Luteni Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana zaidi kama Hemedti alisema kwamba hakuna chaguo jingine kwa Rapid Support Force isipokuwa ushindi tu. Hemedti pia aliahidi kumfungulia mashitaka mwanajeshi yeyote atakayefanya ukiukwaji wa haki dhidi ya raia wasio na hatia na kuviagiza vikosi vyake kutomvumilia mhalifu yeyote anayetishia utulivu wa wananchi. Hii ni TMC News Update kimataifa. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.